Ni ibada yenye furaha kwa sababu tunafahamu kuwa wenzetu hawa waliolala watarithi uzima ule wa milele, na sisi tukiishi katika mapenzi ya Mungu tutakutana nao. Nimesimama hapa kwa niaba ya Wakristo wenzenu katika Tanzania hii ambao wamehuzunishwa sana na tukio hili la kikatili, lakini tukio lililoleta aibu kubwa kwa taifa letu, taifa lililojulikana kuwa kisiwa cha amani, lakini sasa amani hiyo imetoweka. Ayubu aliposema hata miili yetu ikiharibika bado tutarithi na kumuona Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu, kama tulivyosikia homili ya leo ya kwamba Ukristo ni zaidi ya maneno tunayoyasema, bali tunahitaji tufuate yale aliyotufundisha Yesu Kristo kama kielelezo, kwamba tuushinde ubaya kwa wema. Lakini napenda nitumie nafasi hii kuambia risasi zinazopigwa kwa ajili ya watumishi wa Mungu, mioto inayowashwa kwa ajili ya makanisa na kuteketeza makanisa, mabomu yanayorushwa kwa ajili ya hao waliokusanyika kwa ajili ya ibada, yasitukatishe tamaa, kwa sababu Kristo hauko katika miili wala katika majengo, bali uko mioyoni. Hivyo Patricia, Regina na James wamekufa katika faida. Tena mimi ninatamani sana kama mauti yakinikuta katika ibada, Patricia, Regina na James waliokutwa na mauti wakimwabudu Mungu. Ni mauti inayopendeza. Ndugu zangu, historia hii itakumbukwa katika taifa letu. Na nimalize kwa kusema wale wote ambao wamepewa wajibu wa kutunza amani na waifanye sawasawa kazi hiyo. Wale wote ambao wana wajibu wa kuihubiri amani, tuihubiri sawasawa kazi hiyo, kwa sababu Mungu hatatuhukumu tu kwa mabaya tuliyoyafanya, bali hata kwa mema ambayo hatukuyafanya. Wale wote ambao wamekaa kimya kuchukua hatua hasa kwa ajili ya amani ya taifa hili, Mungu atatuhukumu. Basi tuseme nini sasa? Mungu akiwa upande wetu,